Sijui utakuwa una hamu kiasi gani kusikiliza ujio mpya wa Lavalava mara tu baada ya kuondoka lebo ya WCB Wasafi. Make leo Lavalava bana ametupa tracklist ya ngoma ambazo unafaa kutegemea kutana nazo kutoka kwenye EP yake ambayo inajulikana kama Time, na pia ameachia rasmi official date ya release, au sio bana, siku ambayo anakwenda kuiachia EP hiyo. Sasa kwa just in case ulimiss bana, nikumbushe tu kwamba Lavalava ametuahidi kuja na EP yake ambayo inajulikana kama Time, na ni EP ambayo kwa mujibu wake mwenyewe ni kwamba itakuwa na jumla ya nyimbo tano, na kwa haraka haraka tracklist ambayo ameitoa bana, nyimbo ni tano, lakini collab ni mbili tu, tofauti na alivyofanya Mbosso. Mbosso bana akaja na EP ambayo mawe yote ambayo yapo kwenye ngoma hiyo ama kwenye EP hiyo kayapiga yeye mwenyewe, mawe yote, yani ngoma zote kazifanya yeye mwenyewe bila msaada wa mtu yote. Lakini hapo bana Lavalava ameamua kuwashirikisha wasanii wawili kwenye hii EP. Ngoma ya kwanza inajulikana kama Ngekewa, ngoma ya pili inajulikana kama Ningefanyaje, ngoma ya tatu inajulikana kama Aste Aste, na hii bana amemshirikisha Yami ambaye pia na mwenyewe aliondoka lebo ya African Princess ya Nandy. Ngoma ya nne inajulikana kama Kiss Me, alafu ngoma ya tano inajulikana kama VIP ambayo amemshirikisha Billnass Bilnenga, au sio bana? Lakini kuna maproducer ambao wamehusika katika utengenezaji wa EP hii hapa, ni maproducer watano. Kuna DJ Awakening, kuna Ma Feelings Pro, kuna Male, kuna Pablo, alafu kuna Gopa Beat. Lakini sisi wote tunajua kabisa kwamba Pablo ndio huwa anafanya hizi kazi na huwa anatisha kinoma sana. Sasa ni tracklist ambayo ameitoa ambayo inajulikana kama Time, lakini kuhusiana na siku ambayo anakwenda kuiachia EP hapa bana, Lavalava amekuambia kwamba tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2025 ndio siku ambayo anakwenda kuiachia EP hiyo rasmi kabisa kuingia uraiani. Tarehe 15 bana itakuwa ni Ijumaa hii. Na alikuwa ameiweka kwenye Instagram ya kwake na kusindikiza na caption ambayo ilisomeka kwamba "Ladies and gentlemen, our favorite EP Time will be out this Friday 15th August 2025. Let's go Ijumaa hii", alafu na kwa hashtag time EP, time na TM Bite Gang. Kama vipi sasa, nadhani kwamba ameshapata taarifa. Lavalava ni miongoni mwa wasanii ambao baada ya kuondoka lebo WCB watu wengi walikuwa wanatamani kujua ujio wake utakuwaje, na mimi naamini kwamba kama wewe pia ni shabiki wa Lavalava, hiki ni moja kati ya kitu ambacho unakisubiria sana. Sasa siku ya Ijumaa bana atakuwa anakutana kwa ajili ya kuweza kujua nini ambacho atakuwa amekifanya humo ndani, ikizingatiwa kwamba Mbosso tayari ameshaondoka lebo WCB na amefanya kitu tayari, watu ameshaaminisha watu kabisa kwamba ana uwezo wa kufanya vitu na kusimama yeye kama yeye. Lakini pia Yami baada ya kuondoka lebo yake ambayo alikuwa anasimamiwa na Nadia mwenyewe pia ameachia ngoma ambayo inajulikana kama Raha na yenyewe inafanya freshi. Ila sasa kwa Lavalava bana, tumpe muda siku ya Ijumaa bana ikifika tajua mbivu na mbichi. Wenyewe nakwambia kwamba subiri kwanza inyeshe tuone panapovuja. Hii hapa ni Rama K Online.